Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza kwamba shule zitakapofunguliwa baadaye mwaka huu ni wanafunzi kati ya 15 na 20 ambao watakubaliwa kuwa darasani kwa wakati mmoja. Kulingana na walimu, amri hiyo itawalazimu kutoa mafunzo kwa awamu kadhaa kwa siku ili kuhakikisha kila mwanafunzi anapata fursa ya kusoma. Leila Muhammad ana maelezo zaidi.
Ikiwa mipango yote ya serikali ya kuhakikisha virusi vya korona vimedhibitiwa itakuwa sawa, kimya kinachoendelea kuwepo shuleni kitaisha na wanafunzi watarejea kuendelea na masomo yao, huku maandalizi ya kuwapokea wanafunzi yakiendelea katika shule tofauti kama hii ya Kongoni iliyoko mtaani South C, Nairobi. Wizara inakiri kwamba itakuwa ni vigumu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa umbali wa mita 1.
The class should have between 15 and 20 children. And therefore, you know and I know and everybody knows in this country that that is going to be a challenge.
Kongoni ina idadi ya wanafunzi 800, ni idadi ambayo iko katika shule nyingi za humu nchini. Mwalimu mkuu anasema kwamba itambidi akutane na walimu wenzake kubuni mfumo wa kutoa mafunzo kwa wanafunzi kwa awamu mbili kila siku. Huku Wizara ya Afya ikikabiliana na maambukizi ya virusi vya korona humu nchini, Wizara ya Elimu sasa inaweka mipango ya kuhakikisha kwamba kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba virusi hivyo haviambukizwi darasani. Mwalimu mkuu anasema anaweza kutumia maktaba ya shule na ukumbi mkubwa wa mikutano shuleni kama maeneo mengine ya kufunzia. Hapa shuleni kuna maji ya kunawa mikono kutoka kwa mifereji iliyowekwa. Kisima kimechimbwa kupitia hazina ya CDF ambacho walimu wanasema kitawafaa kuhakikisha mikono ya wanafunzi ni safi kila wakati.
The government is developing a system where teachers must come maybe 2 weeks before so that they are trained on how to deal with COVID-related cases.
Watakapofika shuleni, wanafunzi watapata barakoa mbili kila siku ambazo watatumia kujikinga na virusi vya korona. Leila Mohamed, NTV.